Mbona mna gani? Chizzi Podcast kama kawa kama dawa. Rapcha Sayantist, nimerudisha mzee wangu wa nguvu. Huu ni representative wa Mlima, anaitwa Hila the Dentist.
Mlima Kingpin.
By the way, wale watu hawatambui Hila.
Ehe.
Hila ni radio presenter wa Kikuyu, hizi stations za Kikuyu. Wakumbushe jina ya Stenje bro.
Yes. Stenje inaitwa Kayo FM.
Kayo FM, unasikia Kayo.
Yeah. Kayo FM.
Yani, Kayo inamaanisha
Yani.
nduru.
Yes.
Oh, Kayo.
Yani ndari na Kayo.
Oh, na Kayo.
Unaongea na kwa sauti msikie.
Sasa ndio maana naletanga watu kama hawa hapa. Ndio pia wanifunze mila. Unajua mkosa mila ni mtumwa.
Kabisa. Ni mtumwa.
Na watu wamenitukana sana hii Nairobi. Wakiniambia wewe kwenyu ni wapi?
Wewe, who are you?
Ah, wacha tuulize na huyu Rapcha.
Eh?
Unajua nimejaribu kwa mwangalianga.
Ananikalia mluya mluya.
Ah, huyu jamaa kuna siku nilimuona na Mati Mtaita.
Eh.
Nikaanza kupikicha. Nikaona hapana hapana.
Yeye likataa, yeye likataa. Kwa Kiluya, Kiluya ndio anajaribu.
Anajaribu kutoka lakini hapana. Usiwa ingo.
Wajaka nayo si.
Ah, hapana hapana, pande ya wesi kwa kwambo.
Yeye akai kuni, doesn't look like a kuni.
Ah, ile the dentist.
Vipi bro?
Shikilia uzito. Ile anakujaga hapo hivi.
Uh-huh.
Mostly ile kama hapo hivi tunaguzianga unanichanua mambo ya Mlima.
Yes I.
Vile kunaendelea kule Mlima.
Mlima.
Vile kunaendelea.
Vile mambo ilivyo.
Na nataka unichanue sababu unajua tumesikia kinara chairman wa nchi Gwiji ametangaza
Yes. Kinara. Gwiji. Kiongozi. Ametangaza ya kwamba with goodies.
anakuja Mlima. Na unajua tuseme, wacha niseme mara ya mwisho kuona Ruto Mlima ilikuwa nili.
Eh.
I think ni ile siku walikuwa na Ruto kwa walikuwa na Uhuru kwa ka function fulani.
He, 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 he. Ehe.
Na Gachagua akatokea pale akakaa mpaka kwa umati.
Yes.
Ilikuwa ni ile wakati I think Gachagua alikuwa ametolewa kijiko hiyo time. Hasira zilikuwa ziko very high because alikalishwa
Alikuwa yes. Yes, the emotions were very high.
kwa umati. Nakumbuka alikaa kando ya wamama.
Kama raia.
Akaanza wamama, bia.
Eh.
Bia aje niteswe.
Eh.
Wacha ni mimi, wacha anifanye vile anataka.
Let me tell you.
Wacha anifanye. So kutoka hiyo wakati alafu Gachagua akafanyiwa ile kitendo hajawahi rudi.
Kutoka hiyo wakati akafanya ile kitendo.
So wewe kama mwakilishaji wa Mlima, tuambie ground inakaa namna gani?
Ndio. Ground bado ni moto.
Ni moto?
It is very, very hot, very hot.
Very hot.
It is a hotbed of politics. Considering kuna mwingine tena wa mlima ametolewa.
Oh yes.
Yes.
Anaitwa Justin Muturi.
Justin Muturi.
Kumekuwa by the way na karishafu kwa upuzi upuzi kamefanyika haraka haraka. Unajua Ruto siku hizi anafanya mambo usiku wa manane.
Very fast.
Siku hizi amegeuka mtu wa jaba. Unajua watu wa jaba ndio unapata ame update status saa 9 usiku.
Noma. Alafu asubuhi anaamka kudelete.
Unaona imeandikwa 304.
304.
Buda mtanikoma.
Cha Rastafari.
Tunakukoma na tumelala.
Alafu sasa noma asubuhi akiamka angalie kenye aliandika juu inabidi amedelete.
So Ruto ameanza kufanya mambo yake chini ya maji. Umenotice amekuwa amekafanya teketeke.
Mbaya, mbaya, mbaya.
Ra Duale akatu Duale ametupwa kwa health bro.
Duale.
Lakini manze Duale amezunguka.
Lakini Wakenya siku hizi hawana huruma. Nasema tena Duale, Duale, eh? Ministry of Health. Hey. Unajua afadhali angempiga kule kwa livestock.
Kule kwa livestock angepatiwa arid and semi arid.
Unajua huko anadili na camel.
Duale, Ruto ni nini? Wacha nikupangie hii kitu. Kwani hukusoma GHC? Sijui ile iko sahi kwa CBC, lakini mimi nilisoma GHC.
Bana.
Geography.
GXRE.
Geography of the Republic.
Yes.
Arid and semi-arid areas.
Yes.
Name 2 arid areas in Kenya.
Northeastern. Mandera ni Moyale.
Na semi-arid Makueni.
Rahisi. Eh? Makueni na Machakos.
Na ai ndugu.
Eh.
Kitui, ukitaja hizo
Eh. Na Kibwezi.
wewe Kanyata unajua hao wataka sisi hatuko arid. Hatuko semi-arid. Umetembea Kangundo unajua hizo maeria siku hizi watu wanafanya manini.
Kangundo sasa.
Anyway, tukirudi kwa Muturi.
Irrigation.
Muturi alitolewa mbio.
So mlima bana na ujoni after ile time ali si sani yake alikuwa
Ametolewa kwa cabinet. Ameabductiwa.
ameabductiwa.
Yes.
So I think after the long silence, juu si ile time alikuwa anaongelelea, si ati ilikuwa ni ati son yake alikuwa ameabductiwa.
Alikuwa ameabductiwa last year time ya protest.
So si ndio huyo mjango akatokea kama mzazi kwa sababu ni after kuna hizi recent abductions zilikuwa zina happen.
Aha. Yeah.
So akatokea jo in solidarity, akasema, "We know what is happening, we know, yes."
We know. Na nakumbuka hiyo siku.
Bana,
Na ka press conference kingine kama fire.
kama fire.
Na akasema nini Ruto na Noordin Haji walikuwa pale.
Yes.
Nikamwambia Ruto, mimi mtoto wangu unanipee.
Na saa hiyo manze una imagine huyo hiyo time alikuwa Attorney General ama bado alikuwa CS?
Ah, zi. Hiyo time alikuwa CS bado. Alikuwa CS.
Lakini una imagine hiyo level ya alikuwa AG.
Alikuwa Attorney General, I think alikuwa Attorney General. Ah, alikuwa former AG. Alikuwa shatolewa.
But unajua ukiwa former AG, AG is a very powerful.
Alikuwa Bwana Attorney General bana.
Hapana mchezo.
Hapana mchezo.
Ule ndio anatetea serikali kwa koti.
Tetea serikali kwa koti bana. Ule ndio mwakilishaji wa serikali.
Bana, mwakilishaji wa serikali, legal advisor hatari sana.
Legal advisor. So ni kama walikuwa wanamkosea heshima. So mimi naelewa machungu yake.
Bana. So alitokea kama mzazi akasema lazima Orezo mwenyewe asimame aseme no to abductions, na ikuwe ni kusema na kutenda, si stori za jaba.
Isikuwe ni ile kusema jaba.
So I think after hapo akaingia the rough side of the government of the day.
The rough side of the government. Akaanza kutumiwa, unajua Ruto, ukiona umetumiwa Sudi.
Ah, we jua engineer.
Jua sasa engineer. Jua your days are numbered.
Your days are numbered.
Juu niliona Sudi ameanza. Na unajua unaweza kuwa ati unaona ati ni kama ulitufanyia campaign, ati ni kama wewe ni mtama. Unajua kwanza wasemangi ni wewe. Lakini kutisha rais.
Kutisha rais.
Hatutakubali rais atishwe na mtu yeyote.
Yes. Tukiwa so ikakuwa ni noma. So ndio hiyo amekuwa tu wakicheza ile cold war. Unajua sasa kwa gava before uchujwe kuna kuwa ni ka cold war fulani, unanyimwa tu privileges hapa na pale, sijui security yako imekuwa withdrawn, sijui mara kwa important meeting kama cabinet meetings hauitwi, ushangolewa jo kwa WhatsApp group.
Ka Cold War nakajua yako. Unatolewa.
Unajua kuna kitu mbaya kama
Hapo inakuanga ni hasira bana.
WhatsApp group ya ma-CS.
Bwana.
Justin Muturi, you are removed by the admin.
By Murkomen. Yeah.
Sasa hii kwa blanda ikuwe labda ulikuwa una type.
Wanapelekwa siaka. Wanapelekwa, but mimi nimeona nini? Watu wa kama wewe ni mtu wa mlima na uko kwa gava, anza tu kujitoa mapema.
Mapema mapema.
Si umesikia mpaka Moses Kuria amechotwa.
Unaona hata vile ala bana, ma auctioneer jo wako idhaa yake mbaya.
Auction. Walimkuta. Anajaribu kusema simu ngoja nipigie Ruto ni nini? Nini mna simu hazichukuliwi.
Tambui. Bana, noma noma.
Anaambiwa wewe piga simu, sisi hatuna haraka. Ile kitu yenye tutakuwa tunafanya, tutakuwa tunapanga vitu.
Wewe piganga simu. Simu piga.
Because usifikirie kitu kama hiyo uhappen bila gava kujua.
Hiyo
Wanajuanga ila anakuja kuchotwa.
ni orders from up. Unasikia zile orders from above.
Amechotwa, nasikia apartment mbili zimeenda, moja ya Ruaka imego missing.
Bana, ingine sijui ya Juja huko.
Manze zimegomea, unajua buda, unajua apartment kusimamisha alafu iende, unajua hapo nywele unaanza kutoa kiara, watu wanakwambia unazeeka, unamwambia sio kuzeeka.
Ni noma, ni noma, ni noma. Sile unasema ukiwa ni machita hiyo ni.
Sio kuzeeka, nimezeeka, msiniite mzee.
So hivyo ndio mazee mlima iko.
So tour ya huko una expect itakuwa namna gani?
Tuwe huko, unajua ground inaongea na kama kuna kitu watu washa make peace juu kitu moja watu wa mlima wamefanya ni sawa. Kenye imehappen na hatutaki violence juu unajua mabizi mingi wasapiri ndio wanakuanga wameziweka.
Mina happen.
So wakati kinaumana au ndio huumia.
Stoko inaenda.
Soko inaenda. Si unaona unakumbuka time ya nini? Time ya maandamano. Sasa ilifika mahali jo anakuja jo na madhiokoro anasema hapana jo.
Ay, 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 ay. Ay, sisi ile kitu ya ngoja, sisi hatujakataa watu waandamane.
Hey! Hatujakataa, lakini kwa nini mnaandamania kwa duka yangu?
Sisi hatujakataa.
Duka yangu ni barabara.
Lakini ile kitu ambayo tutafanya kama business community, business community tumechikana kidete.
Tuelewane, community. Yes. Tumeshikana. Kide. Hatutakubali.
Hatutakubali biashara zetu kuharibiwa na kuporwa.
Biashara zetu tumemwagia chacho.
Hatutakubali kitu kama hiyo.
Tutakubali, hatutakubali.
Hatutakubali kitu kama hiyo. Na sisi kama ni maandamano hatukatai.
Hatutakubali. Yes.
Tunataka kuweka hii kitu watu waelewe.
Kwa barabara.
Watu wakae kwa barabara.
Wameiteni lane zao. Kila mtu kwa
Sababu hata polisi vile tumeona ni kama wako ndani ya hii maneno.
wako ndani yao, wako ndani.
Sababu kama duka yangu ilivunjwa polisi wakiwa
CCTV zangu zinaonyeshana.
Uniform ya polisi inafanya nini hapa?
Ndio hiyo.
Yes.
Kwa hiyo jipanga juu kuna time mpaka nimeona wale Waluthudi wamekamna mathiokore.
So mbaya.
Weka hiyo time Sakaja alikuwa ameambia maoka watoke hizi maeria waende zile maeria za wale mahasla we.
Na wanaweza enda huko.
Kamna maovara na zile matroli.
Kuna mchezo mbaya.
Kasema sisi hatutaki kuingililia kasi ya governor. Hatutaki kuingililia. Kwanza walianza vizuri. Lakini governor aelewe ya kwamba tulikuwa hapa kabla hata akuwe governor.
Yes. Aelewe. Pereni. Tumekuwa hapa tangu Nairobi ikiongozwa na mamea.
Mayor.
Mea. Wewe unakuja kutuambia nini governor?
Unakuja governor umekuwa lini? Tumekuwa hata na majeshi metropolitan. Jeshi waliletwa na Uhuru, jeshi ililetwa hapa town na hatukukosana na jeshi.
Jeshi. Hatukukosana jeshi. Juu jeshi nayo ikikuja na barodi zao itabidi una.
Wewe unafanya kazi ule jamaa kuja wa Uhuru akafanya kazi yake akatengeneza town vizuri, lakini wewe Sakaja mahali unataka kuuza.
Hiyo sasa unagusa mlima ya Nairobi. Noma noma noma.
So
So huko manze imekuwa ni noma.
Unaona ni kama mjamaa wa Tambu, unajua siku hizi imekuwa Ruto must go. Ruto must go ilicheza Naivasha, ikacheza Nyayo. So tunangoja hii ya mlima kai itacheza.
Inaonekana lazima itacheza. Lazima itacheza juu watu washa make peace na ile ni kama relationship.
Itacheza.
Mkiachana na dem msha move on.
Tusha move on.
Sasa mlima isha move on.
Na huo leo mkiona anajileta kwako unakasirikanga sana. Unamwambia madam nimesha mimi
Mbaya. Si nilikuambia. Watoto si tunasomesha. Sasa ni nini kingine unataka?
nini nini sasa?
Unaniuliza nini wewe?
Nini unataka? Unataka uhai. Nikupatie uhai yangu.
Unataka kuniua?
Unataka roho yangu.
Unataka roho yangu sasa. Nikupasulie, nikupe.
So wasapere wame move on.
Wewe wame move on mbaya. Wanasema ni sawa, si tushakubali. Ngori isha happen.
Yes.
Noma isha happen. So wewe fanya aje kwenye ulichaguliwa, ile ofisi ambayo ulichaguliwa, wewe fanyia kazi hapo.
Yes.
Si tungoje 2027 mchaguane tena.
Tuchaguane tena.
So huko saa hii ni noma.
Oh. Mi na kuna nilikuwa na cheki cheki TV nikacheki huyu jamaa anaitangwa nani?
Ni noma.
Njenga, Maina Njenga. Kuna mavideo amefanya hapo, kuna majamaa wameanalyze hapa kwa YouTube. Wakasema ni kama huo ndio mjango mwenye Ruto anadai kutumi.
Sasa aliingia huko, sasa aliingia gava.
Waliingia kwa gava, si ndio? Juu hata kuna ka speech kingine niliona akiwa na majamaa wa Korino wanasema sisi hatutaki kupatia gava nafasi ifanye kazi.
Nataka
Sasa unashindwa nani amechukua hiyo nafasi ndio mkose kufanya.
nafasi.
Unajua kuna vitu zingine statement hata zinakasirishanga watu wa mlima.
Bana, contradicting.
Sasa sisi unakuja kutuambia hatujakupatia nafasi ufanye kazi.
Aje. Aje. Nafasi tumekupatia. Si tumekubali.
So unaona ni kama huyo jamaa watu wa mlima wanaweza mchangamkia.
Itakuwa ni noma. Itakuwa ni noma.
Unajua kuna time ametarekwa. Kuna time ameona ka beating.
Itakuwa ni noma. Sasa unajua na kama president wa a country, kuna kitu moja inaitangwa kusikiza ground. Kuna ni kama tu ile time alikuwa hizi ya Nairobi.
Yes.
Pia unaona vile magunzi alafu unajua sasa hii tuko level yenye Kenya, Wakenya wako njaa.
Yes.
Wakenya wamejam.
Yes.
Na hakuna kitu mbaya kama uko njaa na umekasirika.
Uko njaa na huwezi karanga.
Tuko njaa, hatuwezi karanga.
Njaa taziwezi karanga. Oe ae, shagala bagala, tuko tayari kulipa gharama.
Ai, shagala bagala. Tayari kulipa gharama, tutakupamba maovu ya kitawala.
Hatuna maovu yake. Oh, Ruto akitawala tutasimama na Ruto akita.
Bwana Ruto akita.
Watu wako Kadenge.
Mbaya. So ujue kuna watu juu bado kuna watu wa mlima, kuna goons bado.
Aha.
Wata take advantage ya ziara ya rais.
Yeah. Na huyu jamaa mbona anakubali huyu jamaa amtumie? Huyu jamaa ni kama anamtumia mbaya.
Unajua kila mtu angalia tumbo yake bro. Kila mtu angalia mahali anashiba. Na pia unajua saa hii ukihangaika juu ukikumbuka inajenga kuna time amehangaishwa mbaya. So inafika mahali sasa ndio win hiyo inaitangwaje?
Manze na
Ukue sympathy ya lazima.
Hiyo sympathy ya mraia. Lakini mimi naangalia mama youth wale wasapere wako saa hii hawezi ingia kwa hiyo kikundi. Wale tu atakuwa nao ni wale wa kitambo.
Wengi wala tu wa kitambo.
Lakini sasa mavijana wa saa hii mimi niko sure aende mahali kaa Kiambu ati unaambia kijana nataka uchukue paga.
Yeah.
Ngoja, ngoja hayo kueleze. Sasa ile benefit utakuwa nayo ukichukua paga.
Tutakuwa tunapata pesa ya bure. Kijana atakuangalia. Unajua kitambo ilikuwa kuingiza mafala box. But hiyo kikundi ya Mungiki mimi ukiniuliza inaendelea tu kuwa weak.
Yes.
Because without new members, wale mavijana wako sahi hawa understand hizo struggle za kukatana na panga.
Ah, Ni kweli hawajui. Unajua watu hawa toi na ndio tunasemanga hii generation yenye iko, ujue ni wale beneficiaries wa free primary education ya Obako. So wase wako ni ma Kibaki children.
Kibaki children.
Sasa ndio hao na ni wengi na wamesoma.
Na ni wengi na wamesoma.
So si ile kuja kuniambia ati sijui go against. That's why hata time ya maandamano walitokea wengi si ni ma tribeless na vile time iliingizwa wanasiasa iliisha.
Na wakasema hata hatutaki wanasiasa hapa. Hatutaki wanasiasa hapa. Iliharibika. Iliharibika.
So saa hii the same thing happen huko Mount Kenya, maGen Z huko wameamua
Majenzi hawataki hizo ujinga. Mimi sioni kama huyo Maina Njenga huyo atatoboa. But anyway, tukitoka hapo kuna kastori nisikie kamlima hapo mzee kakanipatie interest kidogo.
haitaweza.
Jamaa anaitwa Gatonye, huyu ni jamaa wa Kameme. Ni mtangazaji kama wewe, radio presenter, mtangazaji, anachambua magazeti sana.
Radio presenter respect.
Achambua ndira kura uria kurathire nginya Moses Kuria.
Rĩu mũnene wa bũrũri nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩthiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya region na ai hatari ule we look up to him bana.
First and foremost lazima kwanza tuseme respect. Kabla tukuambie ni kwa nini tunaongea juu yake, maximum respect.
Respect bana. Yes.
Ni jamaa wa kuchambua magazeti. Unajua sasa mtu kama mimi mwenye kisapre inanichenga, wanga kumsikiza ni ngumu because nasikia neno moja rrrr, nasikia tena ameingia tena ile kisapre ya ndani.
Sana hatari. Nakwambia ukienda kule mashinani, shosho na tukuka radio 6:30.
Tunasikiza uchambuzi wa magazeti.
Mbaya uchaguzi Bali inabidi hata usi lazima upae gazeti.
Huyo jamaa manzee anakuanga na talent na ni mtangazaji mdeli sana.
Mbaya.
So the reason why tunabonga juu huyu jamaa anaitwa Gatonye Mbugua ama anaitwa Gatonye wa Mbugua.
Tonye Mbugua man.
Sasa kuna madam alikammanzia alikuwa anataka kumchomea. And then kuchunguza chunguza nikaona alikuwa bibi.
Mbaya. Ilikuwa bibi wakasumbuana.
And then sasa ni kama wakakosana. Unajua mambo ya ndoa ni kupatana na kukosa.
Hakukosana.
Hiyo si news, si ati watu wanakosana kila siku.
Hiyo si news. Hii maneno unajua
Si ati mwanze ati boma mtu akikosana mnaiweka habari. Hiyo ni habari gani?
hiyo ni habari gani?
Hiyo si habari.
Hiyo si habari bwana. Hiyo ni mambo ambayo iko.
Mambo iko.
Mambo kwa
So tunaingia sasa after kukosana.
Sasa umenikumbusha hata before tuongelee story ya Gatonye Mbugua man.
Mimi vile nilifuatilia
Umenikumbusha tu ile time ya Obako bado. Lakini Lucy, I want to say I only have one wife.
Kuna picha, kuna picha.
Na hiyo ilikuwa story ya jaba.
Yes. Na ilikuwa ni story ya jama. Na unajua sasa Lucy, by the way, ukitaka kuona hii story poa, enda ucheki stand up yangu inaitwa Raw and Uncut 3. Hapo tuko hii channel utaiona.
Wazi.
Hiyo kwa hiyo stand up nilipiga vile Lucy alikuwa in control mpaka watu wa media.
Mbaya.
Tumekuambia sitasimama hapo.
Hii ni gani?
Hebu sogesha hiyo kamera hapo wewe.
Hii ni station gani?
Hii ni station gani?
Hii KTN. Hebu NTV.
NTV. Hii ndio mlikuwa mnatangaza mambo ya boy.
Ite mkatakasa.
Hii ndio mnatangaza boy. Soga hiyo kamera nyuma. Nakuambia alikuwa amekula. Unaona hiyo picha, unaona amekula moto. Sasa ona video sasa. Ndio utajua. Alafu aka nini?
Ilikuwa noma.
Emilio.
Na mimi ongea sasa.
Ndio hawa wanahabari. Ndio hawa wanahabari. Vile uliniambia jana usiku. Vile uliniambia jana usiku.
No, babako. Ladies and gentlemen, I want to say I only have one wife who is here, Lucy.
One wife. Mama Lucy.
Baba, hey! We! Hey, ilikuwa noma. So, tukirudi kwa story ya Gatonye.
Tukirudi kwa story ya Gatonye, of course, huyu madam waliwachana, na vile waliwachana jamaa alichukua watoto. Mimi kulingana vile nilipata story, alichukua watoto na madam sasa akabaki
Yes. Kawasomesha. Yakabaki sasa. Unajua mahali imefika sasa hii Rapcha ni. Sorry to say this. With all due respect kwa madem na mawife hapo nje. Kuna kaka trend kameanza kukam kakuteka advantage ya mwanaume.
Kachai. Naitwa chai, naitwa chai.
Chai, chai. Chai ndio hii, chai unakunywa
Unajua chai iko na historia mbaya sana hapa Kenya. Ilianza na polisi.
bana.
Unaona?
Ilianza na polisi.
Ilianza na polisi. Tukaanza kusema sisi hatutaki chai na hatutoi cha.
Yes.
Sasa mmetoa chai kwa polisi.
Bana.
Sasa mmeleta chai sasa kwa familia za watu.
Kwa familia. Na hiyo chai ni mbaya.
Unasikia niko na chai ya mete.
Nasikia leo hatulali. Leo hatulali kuna chai ya mete.
Hatutaki chai. Hatuna kiu.
Tuko na pesa ya kujinunulia chai.
Hatuna kiu ya chai ya mtu mwingine.
Endelea na hiyo story ulikuwa unasema siku hizi kuna
Kuna hiyo trend na ni mbaya sababu kuunda setup ya family si rahisi.
Yes. Ni difficult.
Si rahisi na si ati ni mara ya kwanza. Hata mapero wetu, maguka wetu walikuwa na achana.
Kabisa.
Na inakuwa ni mambo ya kuongea.
Ni mambo ya kuongea.
Lakini saa hii unapata mtu anaona the only platform na yote imekuja na story ya kuchangiwa. Ati hii juu Rapcha si anakuanga msanii na tumekosana. But atafute solution, acha niende TikTok.
TikTok.
TikTok court.
Mimi nakwambia unapata una trend saa 12 asubuhi.
Bana.
Ai, unasikia wewe ni ubwa.
Upo kasia.
Alafu unapata ni sasa ni wamadha wameanza. Tutaki upuzi ama unaweza weka tu ka post.
Bwana umegani?
Upate mahali.
We hata hujui. Umepost umeambia wazee, Bwana asifiwe. Asifiwe na nani kwa nini?
Asifiwe nini? Mbona mnaharibu jina ya Mungu, jina ya kanisa? Kwenda huko.
Waomba shetani.
You are shitting on your wife. You are shitting. Unashindwa imetoka wapi? Ukiruka na huku hivi, alafu kuna majamaa TikTok.
Kiingia.
What hii ni address? Kuna majamaa TikTok jua walalaki.
Bana.
Manze niko na umesikia story ya ila, umesikia story ya ila, unashindwa sasa ni gani hizi?
Bana, wanawasha moto na wajui, hawajui.
Alafu wanaanza enda hapa juu.
Enda hapo, enda hapo.
Cheki cheki, fanya hivi, unaona hapa kwa search.
Alafu pia kuna sijui ingine inaitwa sijui Chai Moto TV, Chai Moto, sijui ni man. I mean, kila mtu by the time ufike kumari, of course umepatana na mademu wengi sana. Kuna demu mlipatana, ukampea ball, mambo yenu mkakosa kusikizana.
Yeah.
But mka agree, ni aje mtoi ndio huyu.
Yes. Ndio huyu.
Sasa tufanyaje?
Tulee.
Tulee.
Yes.
Tumeshindwa kuishi pamoja. Wewe niambie mtoto anasomea shule gani?
Ndio hiyo. Mimi nita facilitate.
Mimi nita facilitate. Hata nipatie account ya shule kama kuongea inakuwa ni ngo.
Inakuanga lakini unajua hii mambo ya kuachana. Unajua mimi watu, by the way you can check my interview.
Wewe ni professor.
Oetwe, kuna podcast inaitwa Oetwe every other time with Eric.
Oetwe.
Aliniuliza kwambia mimi vumbi sijaona hata ya Nairobi, umeona ya Sahara Desert.
Yes.
Ile yenye ujuangi inatoka wapi na inaelekea wapi.
Kalahari. Kalahari, Gobasiaka.
Kumashia. Mashia.
Ile bumira, ile bumira. Ile tango Gobasiaka.
Inasuguka. So mimi my part, mimi nimejionea vumbi yangu. Sio nilikuwa namueleza. Na kitu naweza sema ikikuja kwa divorce, ule mtu anafaa ku make sure divorce ija happen ni madam. Unaongea from experience. Because after divorce ule mtu huumia ni madam.
Ni madam.
Because what normally happens, unapatanga mwanaume amejireinvent tekete.
Mwanaume kusonga ni teke. Mwanaume kusonga.
Unapatanga amesonga teketeke kwanza.
Na mwanaume kurudi zero inakuanga haraka sana.
So inaanza kuingia alinitumia. Unajua sasa inaanza na wewe huku mkutumia wote mlitumiana because unajua si mna si ndoa. Si mnalala pamoja.
Mlitumiana, Si ndoa.
Ai, mnalala pamoja.
Kwani mtoto nitengeneza peke yangu? Ai, wacha bwana.
Ai. Kwanza yeye alinitumia. Nilikuwa nakuja kutoka kazi saa 11 kabla yani Patela anipatie chakula, ananipea ngono. Nikamwambia madam, unataka ananipanulia mbaya sana.
Shida yake ni kushinda amenipanulia.
Tumehama vijiji 4.
Chianduru.
Nakwambia jirani anakuja na heshima, anasema hatutaishi namna hii.
Sasa aidha nihame ama nyinyi mjue vile mtaishi.
Namwambia nipatie siku 2, niende kwa madam niombe tafadhali.
Tafadhali calm down. Calm down.
Uacha nduru kisani, nduru kisani, wachana.
Nduru punguza. Nduru kisa.
Wewe sio mhubiri, wachana.
Mambo ya nduru kisani wachia nani? Pius Mwiru. Nduru. Yes sir.
Wacha nduru.
What?
Madam, tumefukuzwa, ilikuwa Kariobangi. Kariobangi, wacha unajua Kariobangi kwa mara mbili, Kariobangi North.
Kalipangi pale. Na south.
Nikafukuzwa. Nikaenda South, nikafukuzwa.
South. East.
Kutoka hapo nikaona hapana, labda ni watu wa huku area.
Tukaenda bado.
Tukatoka mpaka Kangemi, tukatoka pande hii ya nchi mpaka pande hii.
Yes, ndio angalau hata wale majirani wanatujua watusahau.
Nduru zinaendelea kisani.
Sasa kumekuwa na nduru mpaka za kutuaminika, za kuaminika. Noma.
So what we are trying to say ni ati watu hutumiana.
Yes. Watu tumiana.
Hakuna mtu hutumia mwingi.
Na sijaielewa. By the way, hiyo naweza taka mtu ajibu pale kwa comment section.
Kwa comment. By the way, wacha tuseme kwa comment, unajua kuna majamaa waelewanangi na ile kitu tunasema. So hapo kwa comments, mimi nilikuwa naongea kama experience, endelea.
Pale kwa comment section naweza taka kujua kwa nini mademu wanasemanga wametumiwa.
Na lakini mwanaume akisema wewe unaweza sema dem pia anaweza kuwa amekutumia.
Mimi kwanza nimetumiwa mbaya.
Si pia ametutumia sana.
Ay. Unajua mimi kuna siku nilikuwa na calculate. I'm very sorry to say this. Nilikuwa na calculate nikasema the reason why. Juu nilikuwa naambiwa kwa nini hukutoa mahari? Uona msichana tumia. Unaona hivyo? Unajua kuna wale nduru za huku chini chini.
Natumia mali ya kuibiwa.
Ni nini? Leo msichana wa watu.
Mnana msichana watu.
So mimi nikakuja pia kidete. Nikasema ngoja kabla muongee sana. Ngoja nitufanye hesabu. Sababu sitaki maneno.
Hataki maneno.
Mnasema kuoana ni ng'ombe.
Ngapi?
Sema 40.
100.
Madam kwanza kabla hata tulae na yeye alikuwa amekula kuku 7. Nataka tuhesabu ile kitu ndio mjue mahali imeenda wa.
Yes. Pale Sanford. Pale Sanford ile hoteli ifukagu.
Yes. Tukaanza tu tuendelee kitu kama miezi 6. Alikuwa anakula nyama kila wikendi. Toa ng'ombe 8 hapo kwa ile 40. Mtu kuniambia sijatoa mahari ndio kitu ambaye mimi nashindwa, ni mahesabu hawaelewi ama ni mimi ndio sielewi mahesabu. Kwa sababu madam akikula nyama inamaanisha amekula part of the dowry.
Andika wale wasee by the way, wale wako dawari wanafaa wa kwanza waniitishe list.
Walizi sasa vile tulienda
Expenditure.
kwao, alikuwa amekula kuku zaidi ya 80.
Yes. Yes. Hiyo ukiconvert kwa ng'ombe, hiyo ni ng'ombe 20.
Kuku. Yes.
Yes.
Nyama anapenda sana ya busi na nguruwe.
Hizo ni mbuzi 10.
Kwa pia nguruwe amekula 14. Nguruwe peke yake.
Sasa ukifika pale, sasa nani ako na deni ya mwingine?
Nani yako na deni?
Nani ako na deni?
Hii ndio mlizaa madam mwenye anapenda kula dawari.
Anapenda sherehe.
Kama kula dawari.
Juu angekuwa serious. Angekuwa serious. Alikuwa anataka niborashirie. Ile siku tulipatana, hatungemaliza wiki.
Yes. Unasema wiki.
Angeleta kwake, kwao.
Kitabu ile kitu ilikuwa inafanyika kitabu, ukiona madam
Kwanza unaenda unapiga ripoti.
unaambia baba yake, sitaki kuharibu pesa, sitaki mambo ya nyama, wache nikupee zile busi niko nazo.
Nimeona mtu. Sitaki kuharibu pesa. Bas. Bas.
Mzee anasema hapana, ongeza zingine kidogo.
Bas.
Lakini siku hizi unapata amekula dawa leo.
Kwanza anakula alafu unaenda unatoa.
Anakula dawa leo. Anakula kula haya. Kwanza unajua kitu kama pizza. Pizza unajua ni inapeleka dawa sana. Pizza inatoka 1000, 2000, ni 2000.
2,000. Yes, yeah, 2,000.
Sasa isema anakula mara kama 4 kwa mwezi. Hiyo ni dawa le.
Hiyo hata sisi tunafika mahali sasa wanaume ndio tunafaa kutolewa dawari. Na ndio maana sasa wazee wengi wanasema wanataka kumarika kwa Wahindi. Unajua mdem ndio hutoa mahari.
Yeah. Kwa Wahindi na Wahindi sawa wataka tu waoe. Because sasa sisi tunaweza kuja na mashida zikai mashida.
Sasa mashida chungu mzima.
Mimi kwanza ukiita my mother umwambie akuambie ni nini anataka.
Mimi kukupatia mtoto mmoja hizo ni milioni 2.
Kama kuna madam unaona Muhindi na you like to make your father suffer.
Yes. Tafadhali. Ama uko hapo wewe ni Muhindi. Yeah.
Use me as an item.
TM. TM. TM.
Yes.
Slide on the T.
Mimi kwanza baba kwanza ni biashara ndio tunachukua. Namwambia hapa biashara si uko na duka, uko na duka ya nguo za watoto. Hiyo sahau. Uko na ingine Grogan ya spare part. Hiyo ndio mahali.
Hiyo ndio mahali, Yeah, ng'ombe.
Ng'ombe tuliwacha kuchukua. Siku hizi tunachukua biashara. Ai, ng'ombe tuliwacha.
Siku zote.
Ai. Si unajua ndio maana Wahindi watakagi stories zetu because sisi tunaweza kuja na terms and conditions.
Tunaweza wa
Na hii stories zetu mimi kuna jamaa anaitwa Mbogua. Huyu ni jamaa aliamua kwenda the way ya wazazi. Yeye alikohoa mpaka alikuwa ananiambia, hii kwani kuoa ni bei kali aje? Namwambia wewe ndio ulitumia ile route ya wazazi kule.
Wa?
Unakuta ana maanko sijui nani nani.
Bana, nao sasa unajua huyo mtu ni mwenye anaamuanga, anaomoka na wewe. Ye maisha yake huyo uncle ni wa miaka 50. Yeye hakuna biashara shaifanya ya maana.
Anakungoja.
Na ngoja. Alafu sasa sisi unajua si upenda kuroria.
Kama
Unaenda unatafuta mabeste wako wawili wako na V8, V8, BMW.
nandaye mandaye. Ai ai ai. Unakomea.
Wao uzihesabu.
Na wanajua zote ni zako.
Hata kama hawajui standard zako, wanajua unaenda na rende yenye imejiweza. So my friend, ukifika pale, zile story unapatiwa pale, ushaangalia mpaka demu yako unaona sasa hii ni sura mbaya, amebidi juu sasa.
Na wazazi by the way mnaharibu sana. Because unajua ikifika ni mambo ya mamilioni, mtu anza unakujanga mabeti hata saa ile mnakunywa. Nakwambia milioni 1 unaweza lala mamanzi wangapi?
Wanaanza kukupigia cheki.
Kwani cheki.
Cheki, cheki tu.
Hata hesabu tu.
Hatukatai utolee mama do.
Benja hatukatai.
Mtolee tu lakini.
Fanya mtolee lakini si unapendaga unasema unapenda Muitaliano.
Muitaliano, si ndio?
Kwani hapa West.
Tuseme unakula na mara mbili kwa mwezi, hizo ni weekend mbili.
Muitaliano. Muitaliano mpige mbao.
Piga mbao. Hiyo ni ka 40 kwa mwezi.
Hiyo ni 40 kwa mwezi.
Calculate. Life yako yote unaweza kuwa unakula Italiano. Sasa hii ganji unataka kuenda kupeleka wapi? Murang'a. Ai, ai, ai. But anyway, wewe Gatonye, Big up yourself.
Noma. So hiyo story.
Mimi pia I'm a single father, so I understand the battle. Na mi kitu naweza advice wanaume ni ati sisi si kama baba zetu.
Yes. Ni kweli.
Ukiuachana na madam, enda ushughulikie watoi. So because hii inamaanisha hakuna kesi, unajua.
Ni kweli.
Mimi watoto tulipata na wewe.
Yeah. Yes.
Na watoto mimi na take care, napeleka shule, nafanya nini, nafanya nini. Ile kesi tu iko ni ya mapenzi. Na hiyo ni kesi ambaye serikali haifai kuingililia.
Bana. Haifai kuingililia.
Kesi ya mapenzi serikali haifai kukaribia.
But then for the very first time hata TikTokers hata watu nasema for the very first time walisimama na Gatonye wa Mbugua men. Walisema hii chai hatukunywi.
Gatonye wa Mbugua. Ah, tukunywi.
Hii hatukunywi.
Acha ni ujinga.
Hii ishamwagika.
Nini?
Hii kabla hata iwekelewe.
Chai hata hamjapika vizuri. Maziwa ni ya ujinga. Ai.
Unaweka kamasiwa kadogo. Wao waliruka mbaya.
Kwanza wale waliruka kwanza niliona ni wa mama. Sema hapana, acheni kumharibia jina we.
Ni kweli. Hapo siku za magazeti.
Alafu unajua mtu mwenye anatekea watoi utamchukia kwa nini?
Unajua hiyo ndio na hapo umesema kitu ya maana sana. Pia ni lesson kusoma kutoka kwako na za mtu kama Gatonye.
Yeah, kwa mabuda.
As in hata sisi mabuda to take to stand out.
Yes, because unajua watoi ndio utoa watu kwa hizi ngori. Watoi wanakuanga na feelings.
Kweli.
Unaona? Mtoi juu acha mimi niseme my own experience. Mtoi kuja kwa mzae apate, unajua pia ni kadi unacheza, si ati ni ujinga. Mapiza utanunua kwa hii dunia.
Hey, lazima.
So mtoi akikuja kwako anakula kapiza, and then aende kule anakula githeri. Ile siku atakuwa anauliza maswali, atauliza unatakanga na? Ah, mimi natakanga tu baba, tunakulanga pizza huko.
Baba, pizza.
Kwa mama hizo.
Kweli, kweli, kweli.
So hizo vitu zinasaidianga sana because watu ugeji wanaona watoi vile wewe unatekea watoi uko sawa.
Sana sana. Alikuwa ananiambia hata wale watu wa social worker wameitwa.
Ya. Mimi niletewa masochi waka kama wanne. Hapa ndio unaishi. Ah, ai. Kwani ufuagi nguo? Unamwambia hapana mama wa ngoja msinipeleke hiyo mbio, mnatakiwa twende tu pole pole.
Kuna mama. Twende pole pole. Let me show you my plan.
Watoto ni wangu. Mimi ndio nimepanga nyumba.
Watoto sina
Sawa. Wanalala kwa hiyo. Yani wana as in, siku hizi hizo kesi si kama kitambo.
wana assess.
Kitambo ulikuwa manzi akienda wewe kamekunukia. Siku hizi unapata wanaume jamaa hata ndiye alienda kutafuta chuo, wewe ndio ulienda kutafutia mtoto shule, wewe ndio unajuana na walimu, wewe ndio unalipa.
Mbaya. Ni fiti sana. Fiti sana.
Inakuwa fiti. So ikifika niyo mama. So hii Gatonye naelewa ni kwa nini chai ya inge kunyweka haina taste. Haina taste.
Alafu sasa unasikia ilikuwa sijui hata sijui alikuwa na biz. I think ni biz yake ilienda chini.
Oh, alikuwa amemwekea biz.
Sijui kama alimwekea ama ilikuwa yake. So akaona, alafu sasa watu wengi ndio
Oh, watu hiyo washaenda. Ai, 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 ai.
washaenda wanasoma fiti. So yeye ndiye amebaki solo. Vile umesema mtu na sasa unaambiangwa ndoa imesimama ni mwanamke.
Yes.
Juu mwanaume kuanza life ni teki.
Ai, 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 inakuwa ni one time.
Kwanza sasa unapata ngaa mwanaume sema for instance hapo unaishi na wife. Akikuletea ngori unamwambia ngafanya aje? Wacha nikuachie hii. Hizi ndio zimefanya wacha mimi nikaanze.
Hizi vitu zote.
Ni wanaume wangapi wametoka na karatasi ama wametoka tu hivi? Vile umedunga.
Mimi bro, mi kwanza enda uangalie interview yangu kwa iko nini.
Vile umedunga.
Mimi nilitoka na kangoda mtu wangu na kasani.
Chwap.
Alafu unajua uzuri yangu niliandika kila kitu. Kuna jamaa anaitwa Peter. Mwambie ndio hii nyumba. Hivi ndio mnataka.
Yes.
Hii ndio mnataka niwaachie. Andika kila kitu. So unajua kesi kikamkuendelea wanaangalianga ulimwachia.
Ni moja kila kitu.
So the only responsibility ni we lipa rent.
Ni watoi, malipa rent.
Mimi nitanunua chakula. Ama wacha mimi ninunue chakula ama nini, mimi nilipe rent. Wewe ununue.
Agreement, chakula.
Hiyo agreement unajua lazima ikue. So kutokana na hapo hakunanga kesi mzee, kutumiana tulitumiana tukamaliza.
Bana. Walai. Hiyo ni fiti man. Big up.
Gatonye, all the best. By the way, wacha niseme congratulations.
Big up man.
It is not easy to be a single father.
Si rahisi, si rahisi.
Unasuguanga sufuria mpaka mkono weje je.
Baadhi ya watu wamezoea masingle mother, sasa hii masingle father ndio kusema.
Hey, masingle father tuko wengi. Mi kama maarifu zangu karibu watatu.
Washaamua.
Si ati tulikuwa tumeambiana kila mtu alienda njia yake.
Ni kujikuta.
Hiyo siku nyingine tuka vile mnaanzanga story, naona unajaribu kulenga hiyo story juu haujui.
Mama.
Unasikia ai mimi unajua niko na watu ati ai. Unaona?
Si pia mimi.
Ai, kulianzaje unaona?
Ai. Sasa.
Siku hizi kuna masingle father wengi.
Man, na wajitokeze, wajitokeze.
Because unajua madem kitambo walikuwa wamezoea kutupiga emotional warfare.
Emotional damage.
Siku hizi tunawachana naende na mshiko. Na tukipatana mbele ya macho.
Mzigo ni yangu.
By the way, acha nikwambie, kama unataka kucheka, I'm telling you this as a personal, hii ni personal therapy.
Yes.
Kama unataka kucheka, ucheke vizuri, enda Milimani Law Courts, uingie Children's Court.
Utacheka udedi.
Ai.
Yeah?
Mimi nakwambia, mimi nilikuwa nacheka.
Makesi.
Ai, ai. Nimekuja na marisiti ya supermarket ati mtu anasema sijanunua chakula yaye. Jamaa. Toa Naivas.
Niko na risiti ya Naivas, hizi ni Pampers. Hii ni Pampers ama ni tissue?
Mimi sikuwa najua kuna wanaume wanawekanga risiti hiyo style.
Juma ni kunoma.
Sikukuwa najua. Soma hii risiti hapa. Soma hii risiti.
Inasema nini? Hii ni picha.
Kuna super ilikuwa imefunguliwa pale Ladies, Ronald Ngala ilifungwa. Ilikuwa inaitwaje hiyo super?
Ronald Ngala, Ronald Ngala.
Ukwala.
Ukwala Supermarket, yes.
Alikuwa anaanza Ukwala. Hii ni Ukwala. Kwa sasa haiko, lakini supermarket ilikuwa tukitaka kuonyesha mahali penye iko. Shopping 7,000. Imekuliwa na umate. Mnaniambia responsibility. Mwaka mimi unaweza cheka. Unaweza cheka uanguke. Wanaume wamesimama tembea.
Tatembea huko siku moja.
Tembea bro.
Milimani Law Courts, Children's Court.
Tembea. Ay, ay, ay. Hiyo chakula haifiki kwa tumbo ya mtoto. Kuna wanaume wenye wanakuja kukuletea na sasa mnaniambia tena je. Jamaa anatoa ngado.
Walai.
Alafu kuna ndume.
Juzi hapa mtengea amemwambia mtoto sijui amefura tumbo, nitumie dhao mbili.
Yeah.
Kumbe wanakula na wanaume wengine.
M-Pesa messages.
Hii ni na hii ni, hata ni kitu unaweza enda kwa Safaricom.
Si unajua siku hizi unapatiwa receipt. Kuna receipt. Receipt. Full receipt.
Receipt.
Ai bro.
Statement.
Confirmed.
Last month.
CK 194. Ai, we unasema nini? Hii nilituma ile shika alisema mtoto mgonjwa.
Yes, nimetuma. Hii ni ngapi?
Patia hapa, patia magistrate hapa aone muno msifreni.
Kwanza nilituma direct kwa hospitali. Mubadilishie.
Mpatilie hiyo simu.
Yes, I have his copy.
Akaniambia hakuna rent, angalia hiyo message hapa.
Angalia hapo.
Wachana na CK.
Angalia nini MW 095.
MW1 yes, ndio hiyo.
Yes, yes. Hiyo ni rent ya wapi?
Soma hiyo chini hapa chini, soma chini. Soma hiyo.
Agency ni gani?
Hiyo sio Helen, hiyo sio Helen. Hiyo sio Helen.
Wachana. Wanaume weka risiti.
Mimi nakuambia.
Wanaume weka risiti.
Nilikuwa nacheka, unajua mpaka unaambiwa wale wanacheka kotini.
Wewe umeenda kesi lakini za wengine
Unaanza kuambia wale wanacheka kotini.
tafadhali silence in court. Noma, noma, noma.
Ai, watu
So in short wanaume waweke risiti.
wanaume waweke receipt, na I'm trying to say wanaume wa saizi kama wa kitambo. Wana come through na wanasema vile wamekuwa responsible, na kuna wengi sana wanapatiwa watoi na koti.
Wamefungua macho.
Unajua hivyo? Kuna wanaume wengi sana wanapatiwa. Hata kuna koti, kuna story ilikuwa ina trend kukatisia kidogo ya koti ilipatia mama mtoto.
Na hiyo ndio.
Alafu kwa koti mtoto akakataa na baba.
I think nishaiona.
Ushaonanga hiyo? Mtoto akaanza kulia.
Koti kasema yes, mtoto akasema anataka kuona na buda.
Ilibidi sasa, unajua sasa, sina kwambia siku hizi watu wanakamu wanaulizwa, wewe unapenda mami ama da?
Ama dadi. Akikumbuka pizza.
Akikumbuka
Pizza.
mama anachuna mtoto.
Tena. Na pia
Na unajua mama anachuna mtoto. Sema mami, sema mami.
mama mi. Alafu mademu acha kuteka advantage na wacha kutumia watoi kusolve marital issues.
Yes, lakini madem, from beginning of time watatumia watu. Hiyo ni kitu najua hawezi waacha. Ile kitu tunaweza sema ni ati wazae wachangamke. Wewe ukijua tu mnaenda kutemana na mama.
Oe, wazee wachangamke.
Anza ku take precautions. Unajua anza kuweka hata kama ni marisiti mzee, because unajua zina come in handy, because unajua kama hauna ni wife ameprovide.
Bana in hand,
Si unajuanga hivyo? Utasikia si aseme basi ni siku gani alitoa?
Aseme tu.
Ni siku gani ameshawaitoa? Ni siku gani hebu aoneshe hata M-Pesa?
Alafu uenda kwa hiyo shop ya hapo chini ya Kimani, waambie mimi chukua ni unga wapi? Kimani yo kale. Kusema ukweli Mama
Huyu mama aliachwa. Aliachwa miaka 2 iliyopita.
hata ni kitabu yake niko nayo hapa ya madeni.
Na kusema ukweli haki anateseka.
Kusema ukweli ananyanyaswa, anateseka.
Unaangalia Kimani unashindwa hii dogi hicho. Nini?
Kimani, Kimani.
Ai, ile ni, acha ni kuna story imetokea hapa. Kuna Stars ilikuwa imeenda kucheza na Gabon. Sio kama uliona hiyo game.
Mechi hatari sana.
Mechi hatari ilikuwa Nyayo Stadium, Ruto must go.
Niliona. Hiyo weekend unajua ilikuwa busy, ilikuwa rally.
Kulikuwa na rally, ilikuwa na Ruto must go, and then Ruto akaona hai mtanitukana kwa rally, hai. Hii ni sport ya watu wako na pesa ya magari.
Kaenda hili sport ya matajiri.
Wacha niende kwa sport ya watu ambao wamekuja mguu.
Mashemeji.
Akakuja. Huko sasa ndio zilikuwa zinalia mbaya sana. Ruto must go wewe, Ruto must go wewe. Ai, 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 ai.
Ikakuwa
Aliingia, by the way, the funniest story na hiyo, ni ati aliingia kama mwizi. For the first time hawakutangaza rais ako amongst.
juu.
Unajua, by the way, unajua protocol ina dictate you have to.
Ya aliingia tu ile inaitangwa incognito.
Rais akiwa mahali incognito. Rais hafai hiyo.
Bana, yeye ni rais.
Hiyo ni ya watu wanatoroka mabibi. Rais anafaa kutangaza because of any security issue. Unajua watu wanaweza stampede inaweza anza na watu wakimbie mahali rais yuko.
But hapa aliingia kiraya. Man.
Unajua hata jiokoa mzee, hiyo rundo ya Nyayo, so wanafaa kutangaza hapa ndio rais yuko amongst.
Man. Na security ishawekwa, kuna gate fulani imesecuriwa nini.
Mnaambiwa. So Ruto akamaliza hiyo story, lakini sana nataka tubonge story sasa ya mechi. So Harambee Stars wakapigwa 2 mo.
Lakini hao vijana walicheza.
Walicheza mzuri sana.
Kenya walicheza. Hiyo nayo big up bana.
Congratulations to Harambee Stars 2-1.
Hiyo ni
Lakini sitaki tuongee 2-1. Nataka tuongee juu ya goalkeeper. Anaitwa Peter Matasi mwenyewe aliyekuwa 2.
Huyu wa mbili. Huyu mwenye
So sisi tuligongwa tukijua it is a football ma.
like any other.
Vile tumezoea Arsenal inagongwa, unatukanwa, unaambiwa usikuje kama umevaa hiyo jezi, matusi ile tumezoea kawaida.
Yes. Manchester hivyo hivyo.
Unasikia hii ni timu ya wanyonge, sijui nini, hawa tumewaoa. Kuna siku tumegongwa 3 na Man City, watu wakaanza Arsenal leo imemaliza pakiti ya condom. Leo wamebend over ya kutosha, tukaanza kutukanwa.
Ati umemaliza nini?
Tumemaliza pakiti ya condom. Hatukuwa tunataka kubakisha. Hatukuwa tunataka kubakisha kugongwa next weekend. Tulikuwa tunataka kugongwa iishe hiyo.
Ni shoti tatu hatari.
Unatoa mpira ndani, mnaambiwa bend over.
Ya ujinga.
Uguzi wa kingine.
Ukidhani karatasi imeisha.
Uguzi wa kingine. So hizo ni matusi tumezoea. Tumezoea hizo matusi.
Mpira ya kondomu. Noma sana.
Lakini kugongwa hatukatangi tukigongwa fair.
Ni game. Fair and square.
So kuna video imetokea Peter Matasi akinegotiate na jamaa fulani, story ya game ni kama wanaongea apewe kaki. Na unajua ndio goalkeeper wa Harambee Stars. So vile ilitokea brother, Mi unajua nilikuwa kwa mtandao. First of all nililenga, unajua nikaona tena imepostiwa tena. I think ilikuwa City Digest, nikaona hii Nairobi Gossip, nikaona hii imeanza kuingia kwa mpasho huku kwa kina Edgar Obare.
Hii kitu ni serious. Hii kitu ni serious.
Kujeni muone kwa nini mligongwa. Sasa tukaanza kuangalia bro. So bana, after hiyo conversation huku chini kuna jamaa amerecord bao zile zote, jamaa amefungwa bana.
Kumbe Matasi amekuwa akifanya kitu inaitwa
Kumbe ni kutupeana.
match fixing.
Buda, kuna ingine mpaka anaweka mkono hivi anajifanya hajaona ball na ball inapitia hapa hivi, alafu anaanza ni aje? Kwambia yani.
Analeta volleyball kwa football.
Wakenya kuona hivyo.
Na vile unajua huku ndio kuna kuanga na mafans wengi.
Mafans wengi.
Hata hizi ma team za majuu, Man U wanakuwa wametambua Kenya mbaya.
Wametambua Kenya, wametambua Kenya mafans hatari.
Sisi ni mafans hatari.
Alafu unajua boli ya Kenya inakontroliwa na FC na Gor. Hao ndio wana by the way hata makocha wanaambiwanga ukitaka kumanage Harambee vizuri, usiende ati kuchukua ati mtu kutoka Costa sijui Mathare.
Hao ni mashemeji. Yes. Tikaruturi.
Ai, hakuna mtu atakuja. Siasa hiyo na hiyo ni kukosekana. Kukosekana hiyo.
Sasa kikosi Karuturi tulipiga hapa 8 kama basketball.
Hiyo ni kukosekana. Na kwa hii timu tumekonga, yani mara ya mwisho kushinda yani Ingwe ilikuwanga 1999. Na hata anaenda kuchukua ati washambuliaji ati wa Karuturi, ati anaweka kwa Harambee. Ende mjionee. Ndio ujinga hii. Hii mpira tumetengeneza mpira ya Kenya kutoka siku ya kitambo.
Kama mnataka Harambee Stars, timu ina represent nini inaitwa aje? The national.
National.
Chukua striker wa AFC.
Ndio hiyo. Allan Wanga. Allan Wanga.
Yes.
Yeye ndio top.
Allan Wanga top scorer.
Yes, ndio top scorer. Anawachwa kwa bench. Ay, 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 yani unawacha Wanga kwa bench.
What benchmarking are you doing?
Unakuja kuleta ati mchezaji ati wa KCB. KCB ndio kitu gani?
Ni Marondo tutachukua KCB ama ni mchezo?
Hii ni loan ama nini kuleta? So you have to bring AFC Leopards and Gor Mahia.
And then another reason lazima uwalete ndio mashabiki wakuje kufanya nini?
Kwa national team. Wakam juu watakuwa na support ni kama
Because si bado kuna hiyo beef. Bado kuna hiyo beef. Juu kuna time nakumbuka ma defender walikuwa wa Gor. Tulikuwa tunachapwa mpaka Gor ikaacha kupeana ma defender.
Bana juu noma.
Because watu wengi walikuwa, sasa angalia hapo katikati. Tunaona hapo Rooney Onyango. Hapo kwa Rooney Onyango hiyo ni shimo. Hakuna mchezaji hapo. Hiyo ni shimo iko hapo. Pande ya kushoto si ameweka Touma.
Atauma.
We ngoja mechi utajiona. Kaponi naenda kutandika mtu hapa. Kaponi nataka kutandika mtu pao hapa zile zenye hazijawahi kuonekana.
Hadi hapo mmeweka Ouma. Hiyo ni shimo.
Hiyo ni shimo. Ai. Hiyo ni shimo. Kuna wachezaji wale wa kutajika kama kina Vincent Kwarula kutoka Ingwe.
Noma.
Walikuwa wanaendanga mpaka Egypt. Unapata rais anauliza huyu ni nani ako hapa? Hey. Mwambie.
Noma.
So
So akaleta goalkeeper.
so huu goal.
Goalkeeper ni wa wapi? Ni wa AFC.
Ingwe.
Matasi.
So video zikatokea vile amefungwa na mpaka sasa ana trend. Wacha ni mpaka sasa hii Wakenya hawajaamini.
Man, ako juu ni noma.
Wakenya wanasema betting imeharibu.
Juu bado unajua betting ilikamkuharibu game.
Betting imeharibu game kabisa.
Ilikamkuharibu game juu unaenda kusupport Kenya na unajua tu vizuri labda Gabon ndio itawahi.
Yeah.
Lakini sasa hiyo hata iumi. For the very first time Wakenya sema za kuchangamkia football ya Kenya.
Yes.
Juu ukiangalia hiyo game ya Nyayo ilikuwa totally sold out.
Hey, sold out manze.
TSO.
Ilikuwa imeuza manze. Alafu watu walikuwa wamejitokeza kusupport.
Watu walijitokeza mpaka ikafika mahali matikozi kaisha, wakaingia na gate moja for the love of the game.
Ay, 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 ay. For the love of the game, ni rich na poor na nani.
Wacha ni
Hey, buda hata nini kuna buda fulani ndio na ameweka comment kwa mtandao.
Wapi huko Twitter X.
Hey, Twitter, X. Bwana, we were thinking that Harambee Stars is being beaten because we don't know how to play football.
Yes. To my sock.
This is shocking news from Peter Matasi.
Very sad. Alafu unajua kuna hao wazee comment ni kama ameandika lakini unaweza feel ni kubonga ni kubonga anabonga.
Nikubonga anabonga. We have wasted.
I want to address one Peter Matasi.
I want to address this issue. One Peter Matasi. Bana, you know people don't know how much investment we have made in this Harambee Stars.
Yes, yes, emotional, financial.
Bana, emotional, kwanza emotional, it is serious. We are on the stands crying, why Aubameyang is scoring. Kumbe Matasi has been wired money. Oh, we do not want to see any FC Leopard player anywhere near Harambee Stars.
Yani sisi tuko na kilio cha haki, lakini Matasi yako na kilio ya wallet.
You clear wale?
Sisi tukililia inchi, Matasi analilia mfuko yake.
Analilia mfuko yake. Bwana, tunataka kusema kama wewe unachezea Harambee Stars na umekutwa ama umekuwa approached, usichukue hiyo pesa. Hii ni warning, usichukue hiyo pesa yenye unapewa. Sisi tunasema hivyo because hatutakubali kuona jina ya Harambee Stars ikienda chini.
Mtajua hii nchi iko na wachawi.
Na Matasi tunakuambia hiyo bao nyingine yenye utafungwa, make sure it is a goal that we know imefungwa na skill ya mchezaji, si ati umekoa
Kama mtajua. Ati next one
imefungwa na skill ya mchezaji ile mpaka sisi wenyewe tunasema no, that one is a classic goal. Lakini ile ati umeshika mpira ukawachilia, umeshika mpira ukawachilia, ai, hiyo hawata GSU hawatatosa.
we shall not condone. Hey.
Itakuwa mwisho wa hiyo football match. Tunakubali ujinga. Hey, juzi tumecheza na Cameroon, tukafikiria unafungwa, kumbe unalipwa.
Hey, kama amedu hivyo manze ni blunder jo.
Hatusemi amedu hivyo, but kama amedu hivyo, amedu hivyo na hiyo maneno, itakuwa ni serious.
Kama amehusishwa na hiyo maneno, itakuwa ni noma.
Itakuwa ni serious.
Itakuwa ni noma.
But buda, tukimalizia malizia, wacha tuguze, kuna Wakenya wamekosa, inasemekana wamekosa utu.
Man. Utu ilitoka watu.
Sababu kuna member of parliament wa Dagoretti, I think Dagoretti North, anaitwa Beatrice Elachi.
Beatrice Elachi lose through an accident.
Alipoteza mtoto. Na sasa Wakenya ni kama walikuwa wanangoja vile tu news zilitokea, Umeona vile wako na maneno.
Mimi nakwambia mzae. Unajua afadhali wangeachiwa waandamane.
Lakini si hii ya mtandao ni noma.
Ya mtandao ni noma. Unajua unalimwa left, right, center. Yani
Na unajua kuna kitu mbaya kama kulima ukiwa na msiba because watu
bana, juu sasa wewe uko na your own emotional journey. I mean hiyo grief. Lakini Wakenya huku my friend.
Mzee, watu wameongea mbaya. Si wewe nini?
Lakini nasikia unajua kuna statements hiyo alikuwa amemake.
Alikuwa mego ile time yenye Morara Kebaso.
Maandamano.
Ile time Morara Kebaso alipigwa Bomas of Kenya. Hiyo time alinyoroshwa. Alikuwa anasema piga! Piga!
Piga ua!
Maliza! Sasa unajua hii tuko generation ya receipts.
Ndio hizo sasa.
Vile alitangaza jamaa akatoa. So the time that ulikuwa unasema mtoto ya mtu auawe, huko jua grief iko kwa dunia.
Awawe. Hukufikiria iko kwa dunia.
Pambana na hali yako.
Hey.
Ilianza tu na mtu mmoja. So clips zikaanza kujitokeza vile mother amekuwa kibonga mbaya.
We.
Baka kuna ingine anasema nyinyi tesekeni mtakula kiburi yenu. Wa.
Man. Ama ni
Sasa kutoka hapo ikaanza kushikisha Wakenya nare kumbe.
pia kuna nyingine niliona sijui ati tutawaua. It's either muhame Kenya kama mmechoka.
Alikuwa anasema kama umechoka na Kenya tafuta nchi ingi.
Man.
Msijaribu kuingilia Ruto. So hizo statement manzee zimekamkumbuka.
Na hiyo ndio unaambiangwa hata wanasiasa. Sasa unaweza make a political statement ukifavor maybe ule una support ama ukifavor situation.
Yeah.
But hujui kesho kuna preacher anapendanga sana anaitangwa Bishop JJ.
JJ, namjua.
Niko unamjua.
JJ namjua. JJ, yeah.
Kuna time anaheshimika sana, respect.
Respect kwanza Mlema.
Huko mlima. Yeye ni mtu ambaye amefanya psychology, anakipreach pale anatumia real JJ.
Oh, JJ. Na anakuwa mfani.
Sana sana.
He's a half and half comedian hapo.
Kabisa. Huko church huwezi lala. Huwezi doze. Kuna time alipreach akasema, haijalishi kama leo ati sahii Rapcha umeamua unapiga gym. Kila siku unapiga walk.
Huko hapo.
Tunataka ku maintain fitness, living healthy.
Living healthy, living healthy.
Ile siku kifo itagonga mlango kwako.
Lazima itaingia.
Lazima itaingia.
Lazima.
So the statement una make kama saa hii so unfortunate kwa Beatrice Elachi. Juu maybe in her subconscious mind. Unajua tunasema tunakuwa na conscious.
Subconscious na subconscious.
Saa ile subconscious ni ile we don't give, hatuifikiriagi.
Yes. Hatuifikiri, yani hatuipatii attention.
Huwezi imagine inaweza kuhapenia until inakuja
Yes. Inakuja inakuhapenia.
kwanza sasa inagonga ule mtu
Inagonga mtu mwenye ako karibu na inagonga wakati mbaya.
mbaya.
Wakati mbaya. Kuna time tumefanya podcast hapa. Ile time Chebukati alidedi.
Pia hiyo man.
Nikasema kama wewe ni kiongozi, huu si wakati wa kuenda.
Walai, Juma.
We ambia tu daktari ukiwa hospitali tafadhali.
Wewe bwana, fanya chochote.
Please.
Fanya chochote.
Ngoja hata ifike 2020 please.
Fanya chochote.
Because nikienda
Kama hatuoni, fanya kitu chochote.
ay, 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 fanya anything. Nisiende sababu ukienda this time I'm saying anyone.
Chelsea. Ay, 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 ay.
Na haijalishi kama uko opposition ama uko government.
Man, haijalishi.
Hii na haijalishi because ya Chebukati nakumbuka kulikuwa mpaka na videos mzee huko Ocha. Akwende huko chinga hii.
Walai, man.
Shika yeye nani anachali na jamaa kwa juu ya boda boda.
Bana.
Chebukati kwenda yani baka
Ati Mungu amejibu maombi.
You know familia baka ilibonga ikasema
Man, please, tunaomba kwa heshima, kwa heshima.
tumekubali. Msituwekelee, tunajua tunateseka.
Tushike mzee.
Msituwekelee mzigo ya kuteseka.
Man. Ni noma, ni noma.
So saa hii mimi naweza sema we kama ni politician unajua una kitu ina happen. Kuwa kama Kihika toka Kenya, tujui nini inaendelea.
Bana, juu amesema kama akiheka hata kama ni maternity leave.
Ai.
Hii nayo.
Inayo sasa mahali inafikanga.
Sasa Kwani kama ukikuja huku kwetu Western, Si kuna bibi ya jirani hapo alizaa quadruplets.
Ai, ai, ai. Alizaa quadruple kwa Alizaa watoto wanne na alikuwa anaangusha moja pate ingine.
Watoto wanne.
Hai.
Na baada ya mwezi ako huku anauza mboga.
Baada ya mwezi ako huko anauza mboga hapa.
Sasa hii mnataka kutuambia hii ni nini?
Nataka kutuambia ati lazima usae Amerika, wacheni ujinga hiyo. Ai ai. Wacheni ujinga hapa ati unasema Amerika. By the way unajua imekuwa serious mpaka majamaa wameandikia Trump barua.
Ala.
Wasema deport. Unajua Trump amekuwa akideport Africans mbaya.
Manze, jo. Noma, noma. So sai
Well, anyway, tumalizie. Acha tumalizie na history ya Kisii.
Kuna madam ambaye bwana, unacheki bwana alienda.
Bana. Kuna madam Joe
And then ikafika siku ya mazishi.
siku ya mazishi
So yeye akakuja kuzika.
juu huyu baba watoto ameaga na watoto wako hapa.
Baba wa watoto.
Ndio watoto wasiishi kusema hey, baba alienda wapi, dadi alienda wapi?
Yes. So akaenda ku
Wakapanga waenda mazishi.
So sisi hapa kama Afrika tuko na mila na desturi.
Mila na desturi.
Na kitu moja very unfair ni ati hizi mila na desturi wanga zina affect wa mama more than wanaume.
Unajua, yeah. Wanaume wanamama.
So ukichekia podcast ingine nilikuwa nimeongelelea hii story, lakini sikuwa na context.
Hukuwa na
Sikuwa najua ni nini inaendelea. Sababu nilikuwa nasikia tu ni mila.
Yes, watu waheshimu mila.
Lakini sasa sikuwa najua ni mila gani inaongelelea.
Yes.
So nilikuwa nimeenda kurekod na Mwafu. So nikirudi nikabebwa na mtu wa nduthi. So ndiye alikuwa ananiambia, alikuwa na interest na hiyo story.
Yes.
Umeona ile kitu imefanyika Kisii?
Na unajua uko
Unajua usikiangi vizuri mtu wa nduthi akiongea juu maneno inaenda na upepo.
Usikia?
Kaambia juu unajua ni story nilikuwa nimeongelelea. Hivyo ndio mila itaheshimiwa hii Kenya. Mila itaheshimiwa. Nikamuuliza mbona alikuwa anapigwa?
Yeah.
Akaniambia sikiliza nikwambie. Unajua mpaka vile tulifika hapa alisimamisha. Usiende kwanza tena nikwambie, unajua Wakenya wanataka kuongea vitu ambayo hawaelewi.
Yes. Watu vitu hawajui.
Nimetoka Facebook naona watu anaweka makomenti na hawajui mila.
Watu wanaweka nini?
Comment. Comment. Ili kitu ambayo ilifanyika, huyu jamaa, huyu Paulo alikuwa ameoa mate na wamezaa naye watoto.
Watoto. Yes.
Na huyu jamaa amezanga na mate mwingine huko nje. Lakini huyu ndio amejulikana kama pipi. Na kwa pipi itakani hata kama umekufa pipi aende nje. Sasa akitupa mchanga, akishika mchanga namna hii na atupe.
Yes. Hiyo ni ishara.
Hiyo hawezi kuolewa na mwanaume mwingine.
Forever.
Hata ajaribu hata anasema ati ameenda kuolewa. Itasambaratika. Kapuri inakuja inasambaratisha hiyo.
Mzee hata lala na amani.
Hiyo kapuri inaanza kuongea, unajua Wakenya wanajua. Kapuri inaanza kusema mnanifanya aje?
Ni madharau gani?
Mnanifanya madharau gani? Ule bwana mwenye amemuoa atatoka kwa hiyo nyumba mbio bila kujua ni nini kinaendelea.
So hivyo ndio ilikuwa story.
So ndio ilikuwa mzee. Hiyo ilikuwa ni mila na desturi.
Lakini kuongea ukweli, kuongea ukweli, kuna mila zingine zimepitwa na wakati man. Kuna mila zingine zimepitwa na wakati jo.
Lakini sasa Wakenya watambui.
Hata kama watambui, na ndio maana mimi waambia madem hata pale kwa radio. Every time mimi waambia wase. Ukipata hii Nairobi, unajua si Nairobi si tumejaa.
Yeah.
Haujui mtu ametoka tribe gani. Chunguza jo, chunguza mila na desturi.
Chunguza mila na desturi.
Jua utakuja hapa wewe ni dem upigwe ball. Alafu unajua kuna zile sijui ni mila sijui kama ni Wajaka ama ni Waluya.
Yes, kuna ingine inaitwa teroburu.
Teloburu leo ni gani?
Teroburu ni ile bibi akienda. Sikisha. Tuko ndugu saba. Kila mmoja ako na wife. Mi sina. Lakini kimela niko na bibi saba.
Kwa sababu hii ndugu yangu mmoja akikufa
Akijaribu tu, ais madam, sasa iko nini? But unajua hiyo ni mila yenye inakuwa faded out because wale wajaka wako saa hii wana mari madem mwenye buda unaenda na rape.
bana. Intellectual.
Ai ai. Unafanya ngori unashikwa na rape. Hey, unakuja unajifanya tu una inherit, unapata But ni mila zenye zimekuwa na zimekuwa, ilikuwa so unfortunate mzee bana.
Neri wanapigwa na rape hapo. Man, hiyo ilikuwa so unfortunate man. Kwa hiyo
Unajua alikuwa ananyoroshwa tupe mchanga.
kunyoroshwa lazima.
Stupi, stupi.
Mimi hata nilikuwa nadhani juu nilikuwa nimeona nasikia bado inaashiria ati asiporusha mchanga ni kumaanisha alikuwa involved kwa kifo cha
Kwa kifo ya huyu jamaa.
baada akirusha mchanga ana
Amejitoa. Oh. Oh.
Pia niliona hiyo kadi ndio inacheza.
Na bado kuna ingine pia niliona kwa mtandao ile ati akirusha wameshikana.
Hawatawahi achana. Na hawa watoto sasa ni wa hiyo pombe.
Sasa watoto wamekubali. Sasa hata kama alikuwa na watoto wengine nje, au watoto sasa mama zao walikuwa wapi watupe nini?
Wamekubalika. Man.
Mchanga. Hata mkikuja kudai, nasikia ngoja. Kesi ika hapa unasema ndio Wilberforce ni papako. Lakini siku ya mazishi Ulikuanga mama alikuanga wapi? Alitupa mchanga. Alitupa mchanga. Msifikirie mtachukua mali ya Wilberforce hapa.
Kama hukutupa mchanga hautambuliki kwa hii boma. Na inakuwa hivyo.
Inabaki ni hivyo.
Manze kuna zingine zimepitwa na wakati, hata ile story ya sijui lazima udozi na maiti.
Oh, hiyo inakuanga ya kudozi kejani. Inakuanga nini mwili kudozi kejani.
Kijani.
Hiyo mostly inakuanga ni kulala kwa nyumba. Si kulala naye ati physically, ile kwa bed.
Lakini si ndio nasema hata kama
Ile sasa ako hapo kwa maybe ako hapo kwa bedroom na mimi niko hapo kwa sitting room. Sana sana kwa sitting room, mimi niko kwa bedroom and then sasa majamaa wanafungiana. Sasa wewe ndio ile ni pipi amen. Sasa tutakuja kufungulia kesho asubuhi.
Hapana. Hiyo ni torture.
So mnaangalia na hivi. Na unajua kuna wale wanga wana dose.
Bana.
Unajua kuna mila ile. Sasa madam, sasa itakuwa ni siku ya mwisho ambayo tunalala pamoja kwa nyumba. Mimi nimeingia kwa bedroom. Anaingia na dose vizuri, lakini kuna tribes zingine I don't think.
Hapana. Zingine hapana. Hiyo utaishi jo, hiyo ni trauma jo umeweka. Umeweka huo mzee.
Ai.